Taarifa nyingine, nyumbani kwa seneta wa Busia Okiya Omtatah iliyoko kaunti hiyo ilivamiwa asubuhi ya kuamkia leo, tukio ambalo limezua wasiwasi kwa familia yake ambao waliumia kutokana na vurugu na mashambulio katika nyumba hiyo. Seneta huyo amefichua kuwa hakuwa nyumbani kwake wakati wa shambulio hilo, huku akihimiza serikali kufanya uchunguzi.
Katika masaa ya mapema ya asubuhi leo, tukio la kutia wasiwasi lilitokea katika kijiji cha Kwangamor, kaunti ya Busia, huku washambuliaji wenye silaha wakivamia makazi ya seneta Okiya Omtatah. Watu hao waliwashambulia jamaa zake kwa unyanyasaji na mashambulizi katika jaribio kuhusu mahali alipo seneta huyo. Akielezea tukio hilo, Isidoro Omtatah, nduguye seneta, alifichua kwamba washambuliaji walimlenga mkewe wakimshambulia alipokataa kufichua taarifa yoyote kuhusu seneta Omtatah. Licha ya kupinga kwake, walimvuta kuelekea hadi kwenye kidimbwi cha karibu hadi kilio chake cha msaada kilipoibua wasiwasi kwa wanafamilia wengine na majirani, kusababisha majibu ya haraka kumwokoa.
Nataka kusema kama serikali ya kaunti ya ugatuzi ya Busia, sisi tunazingatia sheria zote ambazo ziko kati ya uhusiano ya kati ya serikali ya ugatuzi ya Busia na Senate. Unajua Senate ukiangalia kwa sheria zetu ndiyo institution ambayo inalinda na kutetea serikali za ugatuzi. Na vile mimi nazungumza hapa, hakuna requirement yoyote ambayo Senate imetuuliza kama serikali ya Busia na tukakosa kutimiza.
Tukio.